Rais William Ruto mapema leo alikutana na wawakilishi wadi wa Nakuru katika ikulu ndogo ya Nakuru, na kwa sasa rais yuko kwenye kaunti ya Nyandarua ambako anatarajiwa kuzindua miradi ya maendeleo. Mwanahabari wetu Ruth Samuel yuko kule na tunaungana naye mbashara moja kwa moja tujuze kinachojiri. Ruth, mmepokea mgeni kunani?
Naam, tunasubiri Rais William Ruto aweze kuwasili katika eneo hili kwenye mji wa Ol Kalou dakika chache kutoka sasa, kwa kuwa amekuwa akizindua barabara ya Boiman kuelekea Pasenga katika eneo bunge la Nyahururu kule katika mji wa Nyahururu. Na kwa sasa mradi huu ambao unaangalia hapa nyuma ni mradi wa maji ambao unatarajia kuhudumia wakazi 30,500 katika mji huu wa Ol Kalou, na unakadiriwa kuwafaidi wakazi hao na kuwapa kazi baadhi ya wakazi hao ambao watakuwa na hudumu katika mradi huu ambao utafunguliwa rasmi dakika chache na rais ambaye anatarajiwa kuwasili hapa. Lakini wacha tujue mengi kutoka kwa waziri wa maji wa kaunti hii ya Nyandarua, Wachira Mugo, atueleze zaidi kuhusu mradi huu ambao ukiunganishwa na ule mradi mwingine wa maji taka umeweza kugharimu shilingi milioni 684. Karibu sana katika NTV. Unaweza kutueleza mradi huu ulianza kujengwa lini na unatarajiwa kufaidi watu wangapi?
Asante sana. Majina yangu ni Wachira Mugo. Mimi ni waziri wa maji, mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na rasilimali, Nyandarua County. Mradi huu ulianza Septemba mwaka wa 2020 na ndio ulianza wa kutengeneza maneno ya water treatment na pia sewage treatment. Kwa hii maji ya water treatment scheme iko na uwezo wa kuwa ina supply maji ya 2400 cubic meters per day, na ile maji inatakikana hapa Ol Kalou Municipality ni 3500. Kwa hivyo tuko na shortage kidogo. Pia pale kwa sewage, kwa maji taka pia iko na uwezo wa kushikilia familia 60,000 families. Kwa hivyo unaona itashikilia watu ya Ol Kalou vizuri. Kwa hivyo hii mradi utaenda in a long way, kwa sababu sasa Ol Kalou hawajawahi kuwa na maji ambayo iko treated from independence, lakini kutoka June mwaka huu at least tuko sasa na maji treated, tuko na sewage, ndio sasa maisha ya watu ya Ol Kalou iwe maisha ya kistaarabu, kwa sababu watu wamekuwa wakichimba septic tanks ambayo kihygiene sio kitu mzuri. Ile challenge kidogo tuko nayo ni kwamba kule intake pale maji hii inatoka, hiyo intake imejaa mchanga, imejaa matope, ingetaka ipanuliwe na pia itolewe hiyo taka, na hiyo ni pesa pengine serikali itakuja in kwa phase 2 ndio ipanuliwe tuweze kutumia hii treatment plant tumetengeneza hapa kikamilifu.
Ukidhani mradi huu unaweza kuwanufaisha watu wangapi kwa kuwapa kazi mradi huu wa maji na ule wa maji taka?
Hii miradi yote miwili inaweza kunufaisha zaidi ya watu 30,000 people wanaweza saidiwa na hii mradi.
Aya, asante sana. Jinsi ulivyosikiza Frida ni kwamba tunasubiri Rais William Ruto aweze kuwasili na kuzindua mradi huu. Kumbuka hapo asubuhi amefanya mkutano na wanachama ama mawakilishi wadi 120 wa chama cha Jubilee, wakiwemo baadhi ya wanachama wa baraza hilo la Jubilee 28 wakiongozwa na Sabina Chege. Baada ya hapa rais anatarajiwa kuzindua pia mradi ule wa nyumba za bei nafuu katika mji huu wa Ol Kalou. Kumbuka hapo jana rais pia alikuwa katika kaunti ya Laikipia akifanya miradi, akizindua miradi sawia na hizi barabara, nyumba za bei nafuu na vile vile maji. Tutakujuza zaidi kwa yale atakayoibuka kutoka kwa hotuba ya rais pindi tu atakapowasili. Frida.
Na asante sana Ruth Samuel kwa taarifa hiyo, bila shaka tasalia papa hapa kupata mengi.